Halo, habari ya uzima?
Namshukuru Mungu salama.
Asante. Naitwa MC Toronto, napiga simu kutokea TW1 TV.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutokea TW1 TV.
Okay.
Mtumishi wa Bwana, nilikuwa na mawili matatu ya kuzungumza na wewe.
Okay.
Ndiyo mtumishi wa Bwana. Sasa mtumishi wa Bwana, kwanza niwape pole sana kwa msiba uliowakuta mitume na manabii wa mtumishi wa Bwana, mke wa nabii Parapanda.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amina, amina, poleni sana sana sana.
Amen.
Amen. Sasa mtumishi wa Bwana, mimi naomba tuende moja kwa moja kwenye point.
Okay.
Asante sana. Jana nimeona wapakwa mafuta kalama zote zilikuwa zimekaa pale, akiwepo pale mtumishi wa Bwana, rais wa mitume na manabii, lakini pia pale tulimuona mtumishi wa Bwana mzee wa ufunuo, lakini pia pale tulimuona mtumishi wa Bwana Josephat GWAJIMA. Na ni kwa nini mtumishi wa Bwana ukuweza kutoa nafasi ya huyu mtu kuweza kufufuliwa, mtumishi wa Bwana?
Ya, mimi niseme tu kwamba Mungu ni Mungu.
Ndiyo.
Na Mungu ana utendaji wake wa kazi, na kila kinachotakiwa kufanyika ni kwamba unasikia vipi kwa Mungu, Mungu anasema nini?
Ndiyo.
Kwa sababu hakuna anayejiongoza mwenyewe, anaongozwa na Mungu.
Ndiyo.
Hata kama ungekuwepo wanaofufua waliokufa miaka 7, kama Mungu hajasema chochote kwao, kwa hizo karama zinaitwa karama pale. Kwa hizo karama, kama Mungu hajasema chochote, basi huwezi ukafanya kitu chochote. Ni mtu kama mtu tu.
Ndiyo.
Ndio maana anazungumza, anasema Paulo katika Filipi 4:13 kwamba naweza mambo yote katika yeye anitie nguvu.
Ndiyo.
Kuna yupo anatutia nguvu. Ni sasa kama mtangazaji, kuna kipindi unasikia ndani ya moyo kabisa, ndani ya moyo. Hiyo ni kazi yako, unaipenda, unaiheshimu, inakulisha, inakuhudumia.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kuna kipindi unasikia kama usisikie amani ya kutangaza.
Ndiyo, ndiyo, ni kweli?
Yaani unakweli ile kitu husikii chochote, yaani sauti imenyamaza, ile hamu ya kusema jambo haipo, ile ya kusema kwamba labda nitatangaza madoido hivi haipo kabisa.
Ndiyo.
Basi mfano huo utakusaidia.
Asante sana. Lakini mtumishi wa Bwana, hauoni kwamba baada ya GWAJIMA kumnyima nafasi, yawezekana kulikuwa na kitu ambacho kilisababisha aweze kufika pale, mzee wa ufufuo na uzima? Hauoni kwamba labda wale watoto mliwanyima haki ya kurejeshewa mzazi wao?
Hakuna mtu yeyote aliyemnyima nafasi, na kama ulipokea kwamba alinyimwa nafasi, aliyekuletea taarifa ni mnafiki na muongo. GWAJIMA ni mimi nimpokea, na alikuwa na shida ya mafua kidogo na kikohozi, na akasema kwamba kufika kwangu mimi sijasikia kitu chochote kuzungumza. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote alimnyima kwamba asipewe nafasi. Just imagine mtu maarufu kama huyo kwa mji wa Tanzania ama nchi ya Tanzania, akifika tu mahali tukio lazima utampa nafasi. Kwa maelekezo yake ni kwamba hakusikia vizuri, although mwishoni akatumia hekima tu mfiwa kusema kwamba tusimame tumshukuru Mungu, baadaye akampatia ombe, lakini hakuwa amehitaji. Mara ya kwanza alipokuja kwenye msiba aliongea kutia nguvu na nini. Naona kwa sasa kama kuna mtu alikueleza hivyo alipindisha maana, na kama unamfahamu mwambie atubu dhambi hiyo.
Ndiyo. Lakini pia mtumishi wa Bwana, halo.
Niondoka na kusikiliza.
Asante sana. Lakini pia mtumishi wa Bwana, tuliona pia pale kulikuwa na watumishi wengine ambao walikuwa wamekaa pale, lakini cha ajabu tuliona kipindi GWAJIMA anaingia neno lilikuwa linaendelea, neno lilistopishwa ili mtumishi wa Bwana aweze kuingia. Hii imekaaje hii mtumishi wa Bwana?
Ni kwamba hakuna aliyestopisha neno, kwa sababu mimi nilikuwa nimepanga ratiba kwamba jana hatukuwa na mtu specific wa kusema kwamba huyu atahubiri. Hapana, nilikuwa nimepanga ratiba kwamba ni kama kutoa salamu za rambirambi kwa njia ya neno, kama kutoa ushauri, kuwatia nguvu, kuwafariji. Walikuwa wamepangiliwa. Sasa wakati labda anaingia huyu mtu, wakati nampokea Gwajima, huyu tayari alikuwa amefikia mwisho kuhitimisha swala hilo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapakusitishwa kitu chochote wala hakunyamazishwa mtu yoyote. Ratiba iliendelea vile vile na mpaka anakuja kufika, alikuwa kiongozi anatoa tena maelekezo. Kwa hiyo hakuna jambo lolote lilisitishwa, kila jambo lilikwenda vizuri.
Kwa sababu ni kitu ambacho kimetreni sana kwa nchi ya Tanzania, mpaka hivi nafikia hatua ya kukupigia simu kwamba mtumishi wa Mungu Gwajima aingia kipindi mchungaji wa Arusha alikuwa anaendelea kutoa neno limesimamishwa. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba je, ni mtu gani ambaye yuko juu ya neno la Bwana?
Nafikiri kuna kitu kimoja kama ni mwandishi mtangazaji, tunaogopa sana ile tunasema hearsay.
Ndiyo.
That's why umenipigia mimi niliyekuwa kwenye tukio. Sijui kama utachukua ushahidi upi tena. So, mimi ndiye niliyekuwa pale kwenye tukio, lakini sasa wewe unasema nimesikia, but you're not sure. But kwa sababu umenipigia mimi ambaye nilikuwa mhusika, yapokee haya yanayokuambia wewe ili wafanye kazi.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Lakini mtumishi wa Bwana, kuna video ambayo naona inatembea sana kwenye magrupu ya WhatsApp, Instagram, ya mtumishi wa Bwana ambaye ametoa agizo kwamba mitume na nabii waweze kukamatwa na kutiwa lock up. Hili baba unaliongeleaje?
Hiyo ni umelukia kesi nyingine ambayo kwamba iko nje na uwezo wangu. Nafikiri kwamba wale wahusika wako wamezungumza, unawafahamu na unawaelewa. Na wewe ni mtu maarufu katika nchi ya Tanzania na katika jiji la Dar es Salaam. Bahati nzuri umejaliwa, umesomeshwa katika mambo ya utangazaji, una nafasi nzuri ya kuona. Ni ngumu kujibu maswali yaliyo nje na uwezo wangu. Swali lingine,
Asante sana. Labda wewe haujisikii woga kukamatwa kwa sababu agizo limeshatolewa hadi kwa mkuu wa mkoa?
kwa sababu swala la kukamatwa ama kutokukamatwa liko ndani ya yule aliyetumwa, kwa sababu kama kaagizwa nina makosa, kama na makosa sheria itapata mkondo. Kama na makosa, japokuwa yeye hana mamlaka ya kutamka kwamba kamatwa mtu fulani, hii hana mamlaka ya kuwasemea, kwa sababu kila mtu ana dini yake. Kama mimi dini yangu inaitwa City of Glory Church International. Sasa nina mamlaka ya kuzungumzia nyumbani kwangu kile anachokitaka. Watanishangaa ma neighbors eti kisha nimepata neema ya kuwa nakula wali na samaki, wengine nakula wali ugali na dagaa, halafu niwasemee wote kwamba mnakulaje wali maharage, kwa nini msile samaki? Huu nafikiri ni hadithi nyingine. Hakuna msemaji wa makanisa ya Kikristo wala katika labda katika Uislamu, katika kuna mufti wa Tanzania, but Christian kila mtu na dini yake ni msemaji mkuu.
Basi asante sana mtumishi wa Bwana, nikutakie tu majukumu mema, lakini pia naomba uniwie radhi kwa kukuchukulia muda wako.
Hapana, kwa sababu uko kazini na unafanya kazi, na usinitake radhi kwa sababu nimepokea simu.
Ndiyo.
Ningeona kama kuna usumbufu ungeendelea na maswali ningekata simu. Nina uwezo wa kukata simu lakini nimeheshimu mawazo yako na nayatii mawazo yako kuyafanyia kazi, na uwe na amani anytime nitafute. Mungu akubariki sana.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Amen, amen.
Naitwa Mtume Peter Rashidi Abubakari. Kwa hiyo sasa usio na wasiwasi, niko huru, maswali yote uliza.
Amen, amen baba, asante.
Kazi njema.
Asante.